Kuna nafsi ya kwanza umoja mimi, nafsi ya kwanza wingi sisi, nafsi ya pili umoja wewe. Na wingi wa nafsi ya pili ni ninyi au nyinyi. Nafsi ni sawa na mtu, yaani mama mahali pa jina la mtu ambalo halikutajwa. Na viwakilishi vya nafsi huwakilisha mtu, hivyo haviwezi kuambatanishwa na nomino inayorejelewa au inayowakilishwa. Hapa tuna maana kuwa kama umeandika kiwakilishi cha nafsi pale, hupaswi kuandika nomino ambayo unarejelea. Kwa hivyo hiyo nomino haitakuwa pale kwenye ile sentensi. Viwakilishi vya nafsi huitwa kwa Kiingereza personal pronoun. Kuna aina mbili ya viwakilishi vya nafsi, viwakilishi vya nafsi huru na viwakilishi vya nafsi tegemezi au huitwa vilevile nafsi ambata. Basi tuanze kwa nafsi huru. Haya ni maneno mazima yanayoweza kusimama peke yake na kuwa na maana. Kwa hivyo yakiwa tu kwa upekee, ukiyasoma tu yanaleta maana. Katika nafsi ya kwanza umoja ni mimi. Mimi ninayezungumza. Wingi ni sisi, sisi tunaozungumza. Nafsi ya pili ni wewe, ninayekuona na hata ninaweza kukunyoshea kidole na nakuona mahali uko. Wingi ni nyinyi. Nafsi ya tatu ni yeye. Yeye nisiyemuona lakini najua yupo. Labda yuko mbali, labda Ulaya, simuoni lakini najua yuko. Nafsi ya tatu wingi ni wao. Watu ambao najua wapo lakini siwaoni. Wala siwezi nikawagusa kwa sasa. Hapa ninakuonyesha kwa viashiria vya picha ili uweze kuelewa zaidi. Nafsi ya kwanza wingi ni sisi iwapo tuko wengi. Nafsi ya pili umoja ni wewe, yaani wewe ambaye ninakuona. Nafsi ya pili wingi ni nyinyi au ninyi, hata kama mko mbali ninawaona. Nafsi ya tatu umoja ni yeye. Kama nilivyosema ni yeye nisiyemuona, lakini najua yupo. Lakini uko mbali sana simuoni kwa sasa. Nafsi ya tatu wingi ni wao. Najua wapo lakini siwaoni wala siwezi kufanya nini? Kuwagusa. Mifano katika sentensi, katika nafsi ya kwanza ni mimi ninacheza. Nafsi ya pili ni wewe unacheza. Nafsi ya tatu ni yeye anacheza. Vivyo hivyo kuendelea. Pili, kuna nafsi tegemezi au nafsi ambata. Hizi ni mofimu tegemezi zinazoambishwa katika mzizi wa neno ili kuonyesha nafsi inayohusika. Hapa tuna maana kuwa viwakilishi vya nafsi ambata vikisimama peke yake tu havina maana. Havitaonyesha hata maana yoyote mpaka viongezewe kwa ule mzizi wa neno, yaani vipachikwe pale ndio maana yake ionekane. Nafsi ambata katika nafsi ya kwanza umoja ni ni, katika wingi ni tu. Nafsi ya pili umoja ni u na wingi ni m. Nafsi ya tatu umoja ni a na wingi ni wa. Utaweza kuona nafsi ambata kwa urahisi kama utatunga sentensi yenye nafsi huru na kitenzi. Kwa hivyo unasema mimi ninakula au mimi ninalala. Ile ni ya kwanza pale inakuwa inaashiria nini? Nafsi ambata. Tuangalie katika nafsi ya tatu wao. Ukitumia sentensi wao na kitenzi, wao wanakula. Ile wa ya kwanza inaashiria nafsi ambata au nafsi tegemezi. Kwa hivyo unaona ukitunga sentensi kwa kutumia nafsi huru, unaweza kupata nafsi ambata kwa urahisi. Tuangalie tena nafsi ya pili wingi, nyinyi. Nyinyi mnakula au tuseme nyinyi mnasimama. Ile m ya kwanza inaashiria nafsi tegemezi au nafsi ambata. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.